Malaika watano akapiga baragumu,
It says, then the fifth angel sounded,
nikaona nyota iliyotoka mbinguni
and I saw a star fallen from heaven to the earth,
imeanguka juu ya nchi, akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Sema ufunguo wa shimo la kuzimu.
and to him was given the key to the bottomless pit.
Huyu ni malaika aliyebeba ufunguo wa shimo la kuzimu,
And this was the angel who carried the key to the bottomless pit.
ambao kila siku tunahubiri mwenye dhambi jamani akifa anaenda kuzimu, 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 kuzimu.
And
Sasa tunaangalia picha kamili ya kuzimu. Sasa hapa huyu malaika anafungua, amepewa funguo ya kuifungua kuzimu. Nini kinatokea?
we are looking at the full picture of hell, and this angel was given the key to the bottomless pit. What happens?
Mstari wa pili, twende hapo.
Verse 2, we continue.
Inasemaje? Akalifungua shimo la kuzimu na moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuri kubwa juu, na asema jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
And he opened the bottomless pit, and smoke arose out of the pit like the smoke of a great furnace.
Hivi unajiuliza haya mateso yanatoka kuzimu ambako watu wapo leo.
So the sun and the air were darkened. So you think, you wonder, these are torments from hell.
Yaani amefungua tu lile shimo la kuzimu,
People are living through it. Just opening at the top.
moshi uliotoka kuzimu ukaenda mpaka ukafunika nini? Jua. Manake ni giza, yani kote huku kukawa duniani kutakuwa giza kipindi hicho.
And the smoke came out and overshadowed the sun, and it caused the darkness to cover the earth.
Manake kuna matokeo hatuyaoni au hadha au mateso kwa sababu ule mlango wa kuzimu umefungwa ule.
So there are things we cannot see because the door is closed.
Yaani maana yake nini? Maana yake nini?
The door to the bottomless pit is closed.
Maana yake wateule wameondoka kwenda mbinguni.
So it means the chosen are raptured to heaven,
Alafu walio duniani ambao hawajafa wale wanatembea wale.
and those who are still alive walking around.
Mungu anatuma malaika anasema kafungue kidogo kwenye mlango pale
And God says, just open a little bit at the door
ili wasikilizie.
so that they can know the experience.
Sasa mlango unafunguliwa, ule moshi tu unapanda dunia nzima unaifunika.
And so the bottomless pit is open, and the smoke causes darkness to cover the earth.
Ni moshi wa aina gani huo? Leo hii tunakumbuka nyinyi mliokuwa mnapika kwenye kuni
What smoke is that? And those of you who are using
vijijini kwenu, naingia kwenye kanyumba fulani hivi kamshonge mle unapikia miogo na nini,
wood to cook in the village, and you cook cassavas and whatnot,
alafu moshi unajaa mle ndani, unaingia puani na unatoka mle unakoa unasikia mpaka umechoma huko kama sindano.
and the smoke emitted, it chokes you.
Ukitoka
Fire and smoke.
hivi, uliwahi kufikiri hata kidogo kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje?
Have you ever pondered on it? How will it be?
Uliwahi kuwaza?
Have you ever pondered?
Uliwahi kupiga picha?
Have you ever thought?
Itakuwaje kwamba?
How will it be?
Kwani wewe una tofauti gani na yule aliyekuzimu?
What's the difference between you and the one who is in hell?
Ina maana wewe umeumbwa tofauti na yeye.
Are you created differently?
Ulivyo wewe ndivyo alivyokuwa yeye.
As you are, so is he.
Alivyokufa yeye ndivyo utakavyokufa wewe.
As he died, so will you.
Moshi tu unafunika, unalifunika.
Just the smoke.
Nani anaweza kufunika jua?
Who is able to overshadow the sun?
Nani? Nani? Kitu gani?
Who can?
Yaani hata wazungu wenyewe hawawezi kufanya sayansi zao wakafunika jua, hawawezi.
What? Even the Western people with their science and technology, they cannot do it.
Ili jua likishuka tu, likishuka sehemu fulani hivi hivi, tunaungua, tunakauka.
If the sun drops down, we will all be cooked.
Sasa malaika mmoja tu anafungua tu kamlango baba, alafu moshi unapanda unaziba. Ni uone kama Mungu ana nguvu ya kutisha.
And just one angel comes and opens the bottomless pit.
Alafu moto unapaa unaenda juu.
That's how fearful God is.
Alafu umo ndani ya kuzimu, Biblia inasema nzige wakatoka katika ule moshi.
And in the bottomless pit, the Bible says there came out locusts.
Yaani mateso atakayowapata watu duniani kabla hawajaondoka Yesu atakapokuwa amesharudi.
And the torments that will happen to the people on earth
Ni mateso yale yale ambayo watu leo wanayapata wakiwa kuzimu.
are the same torments found in hell.
Yale yale wakiwa kuzimu.
The same torments people in hell are experiencing.
Kwa sababu hapa lango halijafunguliwa mbinguni.
Because here, the door of heaven is not opened.
Biblia inasema mule shimoni kuzimu.
The Bible says it is the bottomless pit.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Then out of the smoke locusts came upon the earth, and to them was given power as the scorpions of the earth have power.
Akawaambia wasiyadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wala wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu.
They were commanded not to harm the grass of the earth or any green thing or any tree, but only those who do not have the seal of God on their foreheads.
Hawa wanyama wa ajabu wanapewa maelekezo.
And
Yaani sio kitu kinatesa,
these strange creatures were given instructions.
ni kitu kinatesa kilichopewa maelekezo.
They just didn't do it randomly. They are tormentors who were instructed.
Kwamba mkikutana na watu wenye muhuri msiwaguse.
And they were told, if you meet people with the seal of God, do not touch them.
Ukikuta mtu ana muhuri wewe gonga.